Kutibu ugonjwa wa valvu za moyo kwa kutumia taratibu za transcatheter kumekuwepo kwa muda mrefu kupitia valvotomy ya mitral, lakini uwezo wa kubadilisha valvu ya aorta kwa TAVI au TAVR kama inavyojulikana umekuwa maarufu sana kwa takriban muongo mmoja uliopita. Tumekuwa mstari wa mbele katika mbinu hizi zote mbili, TAVI pamoja na taratibu za valvu ya mitral TMVR. TAVI sasa imekuwa taratibu ya kawaida sana hasa kwa wagonjwa walio katika hatari kubwa na wale ambao upasuaji umekataliwa, na tunaweza kufanikisha zaidi ya asilimia 99 ya mafanikio kwa wagonjwa hawa. Wengi wa wagonjwa hawa ni wazee sana, dhaifu sana, na tunalazimika kuchukua tahadhari kubwa sana tunapofanya upatikanaji wa mishipa ya damu katika taratibu hizi. Tunafurahi kusema kwamba matokeo yetu yamekuwa sio tu mafanikio ya haraka, bali pia ya muda mrefu. Matokeo yalikuwa ya kuridhisha. Kuona wazee sana wenye umri wa miaka 80 wakiwa na matatizo makubwa, halafu baadaye kuwaona wakitembea nyumbani kwao ni jambo la kuridhisha sana. TAVI katika uzoefu wetu wenyewe imebadilika sana katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Sasa tunaweza kufanya taratibu nyingi kupitia sehemu ya paja kwa kutumia mbinu rahisi, hatua rahisi na kaveta na vali zilizo rahisi na nyembamba zaidi. Aina zote za magonjwa ya vali ya aorta zinaweza kushughulikiwa. Aina zote za stenosis ya vali ya aorta, iwe ni ya kuzaliwa au imekauka kutokana na magonjwa ya uzee, zinaweza kutibiwa kwa kutumia vali zinazopanuliwa kwa puto au zile zinazopanuka zenyewe kulingana na mahitaji. Na tuna uzoefu mkubwa sana na aina zote za vali. Kwa wagonjwa wa TAVI ambao wameachwa na uvujaji kidogo, baadhi yao wanatoka sehemu mbalimbali duniani kuja kituo chetu. Tunawatibu kwa kufunga uvujaji wa paravalvular kwa kutumia plugs za mishipa ya damu. Tena tunatumia mbinu ya transcatheter bila kulazimika kufanya upasuaji wa wazi. Matokeo ya muda wa kati na muda mrefu ya TAVI au TMVR yamefanana na yale ya upasuaji wa moyo wazi. Valve zinazotumika ni za tishu kama zile zinazotumika kwenye upasuaji wa moyo wazi, na wagonjwa hawa wanaendelea vizuri sana katika muda wa kati na muda mrefu pia. Sasa tunayo matokeo yanayofikia hadi miaka 8 hadi 10, na wagonjwa hawa wanaendelea kupata manufaa endelevu.